Sherehe za Mei Mosi mwaka 2021 zinatarajiwa kufanyika mkoani Mwanza kitaifa. Mgeni rasmi katika sherehe hizo atakuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kutokana na mkoa wa Mwanza kuandaa sherehe hizo kitaifa, Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Mheshimiwa John Mongella anawakaribisha wananchi na wafanyakazi kujitokeza kwa wingi siku hiyo katika viwanja vya CCM Kirumba. Kauli mbiu kwa mwaka huu inasema maslahi bora, mishahara juu, kazi iendelee.
Tuko tayari kwa ugeni huu wa kitaifa na tukiratibiwa na TUCTA mkoa na vyama vyote vya wafanyakazi. Bahati ni kwamba vyama vyote vya wafanyakazi ambavyo viko chini ya shirikisho vyote vina branchi zake hapa mkoani. Watu wa huduma nao, mahoteli, nyumba za kulala, maeneo ya chakula nayo tumewahamasisha vya kutosha. Lakini kwa maana ya usalama, tuna usalama wa kutosha. Hatuna wasiwasi na hilo.
Kwa majina ninaitwa Rebecca Jeremia, ni mtumishi wa Nyanza English Media. Nikizungumzia kwa siku ya Mei Mosi, ni siku ambayo kwanza inatu encourage sisi wafanya kazi, pia na namshukuru kwa sababu kuna mama yetu ambaye atakuja hapa Mwanza. Tunaamini itakuwa ni siku nzuri na yenye kufurahisha na itatu encourage sisi wa mama au wadada au wafanyikazi kwa ajili ya kuwepo pale. Na nina uhakika wafanyakazi na asasa wa mama au mabinti tutahusika na tutakuwa mstari wa mbele. Cha kwanza kumsapoti mama yetu, na ya pili kuonesha kwamba tunaweza kufanya kazi kwa juhudi, kwa nguvu sana. Na wakazi wa Mwanza nipende kuambia ya kwamba tujitokeze kwa sababu fursa yetu kwa mwanamke wa kwanza kuwa rais kuwepo hapa. Hivyo tunaamini tutajitokeza sana na kwa wingi sana.
Mimi naitwa Richard Dickson Mtweve, ni dereva wa halmashauri ya jiji la Mwanza.
Mei Mosi inakuja kufanyikia Mwanza. Labda wewe kama mtumishi wa serikali una kipi cha kuzungumzia sikukuu ya wafanyakazi?
Tunashukuru kwa kitu kimoja kwamba kwanza kwa sababu imefanyikia Mwanza, hapa ndipo tunapofanyia kazi, tunafanyikia kitaifa, mambo mengi yataandaliwa hapa na sherehe za maandamano na kila kitu kitaandaliwa hapa. Na Suluhu Samia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuwa hapa.
Rais.
Hiyo ni pongezi kubwa sana. Ndio.
Sawa, kwa muda mrefu tunaona watumishi wamekuwa wakizungumza kuhusiana na swala la kupandishwa madaraja pamoja na mishahara. Wewe kama mtumishi labda una wito gani sasa kwa mheshimiwa katika kuliangazia hili?
Kwa wakati huu kwa sababu kuna muda mrefu sana tulikuwa hatujapandishwa mishahara hii, kwa wakati huu naona ni fursa pekee ya rais wetu huyu Samia Suluhu Hassan kutupandishia mishahara yetu na madaraja ili kazi iendelee.
Na wito wako kwa wakazi wa Mwanza katika kujitokeza siku ya Jumamosi ni upi?
Wajitokeze kwa wingi ili waje pale viwanjani, maandamano yawepo, tusherekee. Mwanza kupewa nafasi hii tunasherekea sana.